Papo halikadhalika zile soksi zao rangi ya papo, wakati Pamba Jiji kutoka jijini Mwanza wamevalia jezi rangi nyeupe, bukta zao rangi ya kijani, halikadhalika soksi rangi ya kijani.
Purple Nation, timu ya Mbeya City wakiwa nyumbani kwa mara nyingine tena wanaikaribisha Pamba Jiji, wana TP Lindanda, wana Kawe.
Karibu sana katika uwanja wa Sokoine. Hii ni ligi kuu ya NBC.
Ni kikosi pia ambacho kinamshuhudia mkongwe Eliud Ambokile na Yacouba Songne, nyota wa zamani wa Young Africans. Ben Nakibinge, Hassan Kibailo upande wa kulia, Ibrahim Abraham upande wa kushoto, Peter Lwasa na Tegis Momanyi wakiongoza safu ya ushambuliaji. Neema Mwambashi akiwa anamsaidia Rafael Ikambi kwenye safu ya waamuzi na Bashiru Taka, safu ya waamuzi ambao watatafsiri sheria 17 za mchezo wa soka. Uwanja ni kumbukumbu ya Sokoine, jiji la Mbeya, The Green City. Mechi ni kati ya Mbeya City dhidi ya Pamba Jiji, ligi kuu ya NBC msimu 2025-26. John Ben Nakibinge, nafasi ile sasa kwa Pamba. John Ben Nakibinge, wamekaa imara Mbeya City, lakini bado Tegis Momanyi ameukosea. Ya mrefu mbele kumtafuta Willy Thomas. Anapambana Willy Thomas bado katika eneo la hatari, anakwenda chini Willy Thomas anafunika, mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalti. James Wilson Mwashinga anaambiwa umemchezea visivyo. Mwani alikwenda kucheza Abdul Majid Mangalo, akateleza akaondoka na mpira Willy Mwani Thomas. Mwamuzi akasema Mangalo umemchezea visivyo, anaachiwa lile jukumu. Adili Buha alikwenda kuzuga tu, na imekuwa ni kama mtindo hivi sasa, anayekwenda kushika mpira na kupokea zile pressure zote za goalkeeper Mahoka na Machejo anakuwa ni mwingine, alafu mpigaji anakuwa ni mwingine. Jukumu anakwenda kuachiwa mwandamizi Adili Buha. Nini atafanya mbele ya Yona Amos? Adili Buha anampoteza kabisa Yona Amos na kuiandikia Mbeya City goli la kutangulia. Pigwa shuti la chini chini na Abraham, lakini mpira unabatiza katika ukuta. Na Kibinge amefanya kazi nzuri ya kufanya tracking back. Inapigwa pasi moja nzuri sana kwa Tegis Momanyi. Matthew Tegis penyeza pasi ile ndani huku sasa kwa Peter Lwasa. Kevin Nashon! Taja jina kwa mara nyingine, anaitwa Kevin Nashon Naftal, kiungo wa shoka, na ushoka wake umetumika kuisawazishia Pamba Jiji. Si tu kwamba anajua kupiga pasi au si tu kwamba anajua kudhibiti mashambulio, anajua kudhibiti viungo mahiri, lakini anajua kufunga magoli ya kishujaa namna hii.
Anaipatia Pamba bao la kwanza.
Setup ambayo ameifanya Peter Lwasa, what a strike!
Mbeya City 1, Pamba Jiji 1.
Fataki la maana mno, kombora la viwango kutoka kwenye mguu wa kulia wa kiungo wa mpira Kevin Nashon Naftal. Iliwekwa fupi, Peter Lwasa akawahi yule mpira, lakini hesabu zake hazikwenda sawa. Akataka kulazimisha mpira, lakini Yahya Mbegu akafanya kazi nzuri, akakita munda kuhakikisha kwamba hakuna anapokwenda Peter Lwasa.
Dakika 3 zimeongezwa